Yo, mambo vipi mteja wetu wa Smart EFD? Leo bwana nataka kukuonyeshe jinsi ya kufanya settings kwenye Android phone yako ili uweze kutumia application ya Smart EFD na kuprint receipt zako bila tatizo lolote. Okay, twende wote. Ukiingia kwenye application yako ya Smart EFD kuna vitu vitaku limit kuvifanya kwa sababu kuna baadhi ya settings unakuwa bado hujaziweka sawa. Kwa hiyo ingia kwenye settings za simu yako, alafu nenda katafute sehemu ambayo imeandikwa applications. Kwa hiyo kasearch apps au applications zote ambazo ziko kwenye simu yako, alafu tafuta Smart EFD. Mimi ya kwangu imeonekana hapa juu, lakini wewe inaweza ikawa iko chini, labda zimejipanga kwa alphabetically. Ukishaingia kwenye application ya Smart EFD, alafu angalia kwenye permissions. Ukigusa kwenye permission itakuonyesha kwamba allowed permission na ambazo ziko not allowed. Sasa tunahitaji uallow camera, uallow location pamoja na notification ili uweze kutumia application ya Smart EFD vizuri zaidi. Kwa hiyo naingia kwenye camera, nasema allow while using app. Okay, narudi tena kwenye location, allow only while using app. Alafu nakuja tena ku allow na notification iweke hiyo on. Hii itakusaidia kwenye kufanya shughuli zote za Smart EFD bila tatizo lolote. Okay? Karibu Smart EFD, kwetu ni rahisi, haraka na uhakika.